Mawadda. Uhayikum bitahiyati ahli ljanna fi ljanna, ala wahiya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mwanafunzi wa madrasa hii ya Daarul Qur'ani Mzinga. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuelezeni umuhimu wa kufikiana maneno na matendo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake, mathalu alladhi yuallimu nnasa alkhaira, mfano wa mtu ambaye anaamrisha watu mema, wayansa nafsahu, na anaisahau nafsi yake, kama talisiraji, mtu huo ni mfano wa taa, yudhiu linnasi, taa ambayo inawaangazia watu mwanga, wayahriku nafsahu, na inajiunguza yenyewe. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokelewa na Tirmidhi. Waqala aidan subhanahu wa ta'ala, na amesema vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnasema mambo ambayo hamyafanyii kazi? Kabura maktan inda Allahi, hayo ni machukizi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An taqulu ma la tafalun, kwa mambo mnayoyasema na hamyafanyii kazi. Na napenda kuwahusia ndugu zangu Waislamu, tuafikiane maneno tunayoyasema na vitendo tunavyovifanya, kwani tukienda kinyume na hivyo itakuwa ni machukizi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni mwanafunzi wa madrasa hii ya Daarul Qur'ani Mzinga. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwaelezeni namna gani ya kujiepusha na hasadi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake, alhasadu yakulu alhasanati, hasadi inatafuna mambo mazuri, kama takulu naru lhatabu, kama unavyoutafuna moto kuni. Wasadaqatu tudfiu lkhatia, na sadaka huondosha makosa. Kama yutfiu lmau nara, kama unavyouzima maji moto. Wassalatu nuru lmumin, na sala ndiyo nuru kwa mumin. Wasiyamu junnatun minan nari, na funga ndiyo ngao kutokana na moto. Rawahu Ibn Majah, hadithi hii imepokelewa na Ibn Majah. Ndugu zanguni Waislamu mliohudhuria katika hafla hii ya leo, tujiepusheni na hasadi, yani tujiepusheni na roho mbaya, bimaana chuki na wivu sio kwa mzuri. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin, amma ba'd. Kwa jina naitwa Shazma Ayubu. Mimi leo nitazungumzia swala zima la neema. Ndugu Waislamu, Allah ametupa neema nyingi kama vile afya. Leo hii tuna afya nzuri mpaka tumeweza kufika mahala hapa, lakini kuna baadhi yetu wameikosa hii neema ya afya. Mwenyezi Mungu anasema, thumma latusalunna yauma idhin anin naim, kisha tutaulizwa juu ya hizi neema tulizopewa na Allah tumezitumia vipi. Ndugu Waislamu, tutakuja kuulizwa na Allah siku ya Kiyama kuhusu neema zake. Tumepewa neema nyingi kama vile macho, pua, masikio, lakini kuna baadhi yetu wanazitumia neema hizi vibaya. Allah anasema, inna sama, hakika ya masikio, walbasara, na macho, walfuada, na nyoyo, kullu ulaika, vyote hivyo, kana anhu masula, vitaulizwa siku ya Kiyama. Ndugu wazazi, tuzitumie vizuri neema tulizopewa na Allah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.